Jana, kama wengi wenu mnavyojua, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Zuberi Zitto Kabwe alizindua ilani ya mwongozo wa namna ACT Wazalendo itakavyoliongoza taifa na itakuwa inashughulika na mambo gani. Akanikabidhi mimi na mgombea mwenza. Sisi ACT Wazalendo ni chama pekee katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye tumekabidhiwa ilani ya uchaguzi. Wenzetu wengine sijui wanakwenda kwendaje, nadhani wanaputanga putanga tu kwa sababu hawajakabidhiwa ilani yao ya uchaguzi. Lakini leo nataka niwaeleze kitu kinachoniuma sana sana mpaka kikanifanya niondoke Chama cha Mapinduzi, tena kwa kufukuzwa. Mambo manne yananiuma sana kwa watu wa Kusini na yaliniuma sana. La kwanza ni barabara mbovu, tena barabara moja. Wenzetu wana barabara nyingi, hapa inapita tu kutoka Dar es Salaam kwenda huko tusikokujua, haziendi kwenye wilaya, haziendi kwenye vijiji, lakini wenzetu huko barabara zimekwenda kote kote. Sisi ni barabara mbovu, na tulikuwa na rais wa ujenzi, tulikuwa na waziri wa ujenzi, na sasa tuna rais wa ujenzi. Bado hajaona umuhimu wa kujenga barabara kwenye mikoa ya kusini. Kwa kweli huu ndio uchungu wa kwanza na ni uonevu ambao ACT Wazalendo nikishika madaraka, kitu cha kwanza nitakachokifanya mara baada ya kushika madaraka mwaka huu ni kuhakikisha kwamba sio tu tunajenga barabara ya kutoka Dar es Salaam kwenda zetu mpaka Mbamba Bay na kurudia kuijenga vizuri, lakini barabara zinazokwenda kwenye wilaya zetu na kwenye vitongoji vyetu na vijiji zinajengwa. Tumechoka kutembea na mavumbi kana kwamba tunatoka shambani kila kukicha. Mtaniunga mkono? Hamniungi? Namweza simwezi? Tumtoe tusimtoe? Wajilagangwaika, wajilagangwaika, wajilagangwaika. Lakini la pili linaloniuma sana ndugu zangu, na lililonifanya nigombee uchaguzi huu ni dharau tunayofanyiwa watu wa kusini. Ni dharau tunayofanyiwa watu wa kusini. Tunaonekana kama wajinga wajinga, marofa rofa, hatuna akili, watukane mashangazi zetu, sijui ni kwa utani au dhihaka au ilikuwa ni waziwazi, lakini hizo ni dharau ambazo viongozi wa nchi hawapasi kuwafanyia wananchi wa kusini. Tuingie tusiingie? Tumtoe tusimtoe? La tatu linaloniuma, uongozi unasema kwamba jamani, mimi nakuja kuomba kura tena, hodi, nataka mniruhusu niendeleze miradi niliyoianzisha, mnipe tena uongozi, nikimaliza mimi najiondokea zangu. Haondoki mpaka tumtoe, haondoki mpaka tumtoe tena tena, kwa sababu je, akianzisha miradi mwaka 2024 na akasema tena mniachie muda ili nimalize miradi zangu, atatoka? Je, akianzisha mradi wa sementi mwaka 2024 na akasema bwana mniachie miaka 5 alafu nikimaliza mimi nitawaachieni, tutakubali? Kwa hiyo inabidi tumtoe, na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaturuhusu kumtoa kwenye sanduku la kura tarehe 28 mwezi wa 10 tutampeleka Chato akapumzike, akakae. ACT Wazalendo, ndege ya kumpeleka Chato tunayo, reli ya kumpeleka Chato tunayo, helikopta ya kumpeleka Chato tunayo. Kwa hiyo mzee wa watu tutampeleka kwa heshima zote akapumzike na hatutambughudhi, alafu aone vyombo vinavyoweza kufanya kazi ya kuwainua wananchi wa Tanzania chini ya chama cha ACT Wazalendo. Lakini jambo jingine linaloniuma ni namna wakulima wetu, na mwenyekiti na katibu na kiongozi wa chama amelisemea vizuri sana, ni namna wakulima wetu wanavyodharauliwa. Korosho unaambiwa ghafla zitakuwa shilingi 4,000, zinateremka 2,500, zinateremka 1,500, zinateremka, unaambiwa sasa hutalipwa. Baadaye unaambiwa chukua korosho zako zimeshasinyaa. Nani atakubali tena hivyo? Chini ya uongozi wa ACT Wazalendo, kaeni chonjo. Unauza korosho zako, unapata pesa zako kwa bei ya hali ya juu na hakuna atakaye kusumbua. Kangomba, kama mnatusikiliza huko mliko, jiandaeni tena, hakuna atakayewaondoweni kwa sababu, hebu nisikilizeni, uchumi duniani unakwenda na watu wa kati. Hawa watu wa kati unaweza ukawaita jina lolote lile. Unaweza ukamuita middleman, unaweza ukamuita wakala, unaweza ukamuita broker, kwa sababu hata hawa tunaowauzia korosho ni akina Kangomba wa kimataifa. Sasa kwa nini Kangomba wa Mtwara na Walindi umwonee? Unamwambia twende, mtu anakuuzia korosho anakuambia twende ukanionyeshe shamba langu. Ha! Kwani kule Dar es Salaam wanaouza ndizi, wanaouza mapeta, wanaouza mihogo, wanaouza machungwa, wanaulizwa wapi wamelima mashamba yao? Mambo gani ya ajabu na ya ovyo tunafanyiana watu wa kusini? Sikilizeni, limeni korosho zenu, limeni ufuta wenu, limeni mbaazi zenu, nitazisimamia mwenyewe. Uza kokote, nenda kwenye ushirika, vyama vya ushirika. Kama hawanunui na hawana fedha, muuzie binadamu yoyote mwenye fedha kokote aliko kwa bei unayoitaka wewe, na mimi sitakulazimisha kubadili badili mambo kana kwamba wewe ni mtoto mdogo. Utauza unachokitaka, iwe mpakani, iwe Mozambiki, iwe Zambia, iwe hapa nchini. Una haki ya kuuza mali uliyozalisha wewe mwenyewe bila kuingiliwa na